Alafu namshukuru Marshpool. Marshpool yenyewe kitu imenifanyia mazee, sitasahau.
Yeah.
Asante sana, najua sasa content kuruka tu content sasa hivi. So Captain na Marshpool mazee nawashukuru sana. Asanteni mazee.
Humble, humble. Unawaahidi nini mashabiki sasa hivi umepata microphone nzuri ambayo mahali popote pale uko? So yes, mtazamaji, mimi naitwa Captain Iano Show hapa, lakini pia behind the cameras yupo Van TV, yupo King Gates. Mnyama kama huu tunapiga naye hapa. Jamaa, inakuwaje?
Shwari kabisa, niambie inakuwaje?
Niko fresh, tumepoa kabisa.
Mungu anasaidia.
Bwana, naona ndo umetisha kweli leo, umeingia na ni mtemba tuseme. Wacha baadaye tutamwambia mpige picha aonyeshe mtemba huu jamaa kaja nao. Hii ndo gari umepewa ya kwanza kabisa na Cassypool nini?
Hii ni gari ya pili kwa sababu gari ya kwanza nimeiacha, ilikuwa inafanya kuoshwa. Hii ni gari ya pili inafanya kutoka nayo kwa ajili yenu kwa sababu time pia nazo naona zimeenda, kwa sababu tulikuwa na issue ambayo tuhitaji tuifanye leo. Yeah.
Bwana, na imani ukiteuliwa rasmi ile kuapishwa rasmi Disemba kama alivyotaja rais, utakabidhiwa nyingine, unataka gani?
Nyingine si unajua mwanangu, wewe unaelewa tu gari zile kubwa kubwa. Wewe mwenyewe unamuona anatembea na minyama.
Eh bwana.
Anatembea na minyama na pale Disemba ndo ananiachia mamlaka official, lakini right now ameniachia mamlaka. Tupo pamoja, but ikifika Disemba pale ndio atakuwa ananiachia official mamlaka. Yeah.
Hebu tuambie bana, unajua hatukutegemea kuona kwamba Cassypool atatangaza vile kwamba anasema ataacha kabisa. Mlijadiliana vipi mpaka anaamua kwamba ataacha kabisa alafu akuachie wewe madaraka uendeleze?
Ya, ukija kuangalia Cassypool sasa anataka kugombea ugavana Nairobi, na alikaa chini akaangalia akitoka katika hii position hakutakuwa na mtu ambaye atamwacha, atafanya kazi ambavyo jinsi alikuwa anakufanya. Na katika ushirikiano wangu mimi na yeye akaona mimi ni mtu ambaye ninamudu kufanya hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya. Na akaniambia, bro, nataka uketi chini. Najua hii safari ina vita, ina changamoto mingi, but nataka ukabiliane nayo na nataka ufocus, urudishe vijana kwenye game. Yeah.
Pengine mna mkataba pengine wa kufanya wewe ili uweze kuendeleza kile ambacho alikuwa anafanya, pengine sije baadaye ukaonekana pengine unafanya venye hataki yeye, alafu akaanza kuleta issue zingine. Mna makubaliano ambayo yapo pengine?
Of course, ukiona management, ukiangalia unyama huu kabisa hapa, yeah, unaona ni kweli ni kitu ambacho kimeweza kupangwa, si ni kitu ambacho kinakuja tu kwa ndani kabisa. Yeah.
Lakini pia how is the feeling baada ya kuona juzi
Kilinifurahisha sana nivyo alivyonipigia simu akaniambia nimekuja airport na nimeshafika, na nikamwambia saa hii sita manage kwa sababu nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa na viando, ilibidi nikuje airport nimlaki. Akaniambia no problem but wewe tutakutana. Akaniambia hata mwenyewe alinishonea kitu ambacho ilifanya nikakuwa proud sana kuona ile uniform ameniletea, ameniambia hii ndio uniform ambayo utavaa. Nilifeel yani nikasema cha mtu ni cha mtu kweli. Yeah, nika feel happy na nikaona kweli nafaa katika ile position. Hiyo ndio kitu nilisikia raha kabisa.
Wow.
Yeah.
Bana, ambayo yeye ana address waga na address akiwa Nairobi, mengi yanahusu Nairobi kule, japo yote ni Kenya hii. Itakuwaje? Je, tu expect kwamba pengine tutakuwa na shift kutoka Mombasa uende zako Nairobi au iko vipi?
Okay, sitakuwa na shift kwenda na Nairobi wala sitahama, lakini most of the time utakuwa unanipata nipo Nairobi, nipo Mombasa. Kama Friday kesho na najua nipo Nairobi na pia niko na some interviews ambavyo ni kitu ambacho naongelea, na nitakuwepo Mombasa na nitakuwepo Nairobi. Niko everywhere mpaka hata Kisumu mpaka wapi. So I'm everywhere.
Lakini makao makuu tutegemea atakuwa wapi pengine?
Makao makuu unajua mimi nataka most of the time naona most talented people wako Mombasa, na nataka ni make sure nitoke nao kwanza niende nao jiji.
Okay.
Lakini ni make sure wenye niko nao, unajua by the way kuna wasanii wanafanya poa. Huyu msanii anaitwa Echo anafanya poa, ni kijana tukimshika poa, unajua ni kijana atakuwa na compete na wasanii wakubwa. Kule juu atakuwa na compete na wasanii ambao wamefika vile viwango. Alafu kuja kuangalia kuna msanii anaimba gospel anaitwa King Sheshe, tukimshika aingie katika ile nani kikosi cha nani cha Guardian Angel, unaona pia itakuwa tunaleta industry na kuwa active. Alafu pia cha kuongezea, nina kitu ambacho nimekiplan kwa Kenya. Tunataka turudishe team ya music ya Kenya.
Kuna music ya Kenya ambayo ilikuwa imeanzwa so far ikazimwa, but vijana walianza kuimba vibaya. So ni video ambavyo kuna management na kuna maproducer ambao nishakutana nao ya from December pale itakuwa tunakaa nao chini. Januari utaanza kuona music, tunakuwa na ile theme ya Kenya music, yeah.
Lakini zinaitwa manifesto zile, kwamba ukiingia kwenye madaraka unakuja na manifesto kwako, una vitu fulani ambavyo unataka kuvifanya, unavipatia priority kabisa. Ni gani hivyo tuweze kufahamu leo kutoka kwako?
Okay, vitu ambavyo nimevipa first priority ni kama hiyo kitu ambayo sasa nimekuwa naiongelea about those music, kurudisha theme ya music yetu ya Kenya. Na unajua kama Tanzania wanaimba bongo, Nigeria wanaimba Afrobeat, alafu ukiangalia South Africa wako na mapiano. So nataka pia Kenya nayo tukue na our theme. Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza, na tayari kuna timu ambayo nimeweza kukutana nayo nikakaa nayo chini, maproducer wakubwa. Tumekaa nao chini na tumeanza project rasmi. So by January kuna wasanii ambao tutakuwa tuna select tuanze kufanya nao kazi, na mi nafikiri itakuwa ni kitu kingine amazing sana. Yeah.
Ambao theme ambayo umekusudia kwamba iwepo sasa ndio itakuwa theme ya muziki wa Kenya itakuwa ni gani? Kwa sababu tunasikia kapuka mara sijui nini, wana modify sana muziki sasa hivi. So ni gani ambayo unakuja nayo?
Okay, ni mziki tu, lakini unajua sasa hizi sitaki kutaja rasmi ile jina ya ule mziki ambao nakuja nao. Unajua kitu kizuri huwa hauwezi kukiharakisha, kipe time. So sitaki kukitaja alafu nisikie mtu tayari akishakichukulia mahali ashatoka nacho. So nataka ikifika ile December, Januari, mimi nawaambia bana, naenda kulaunch huu mziki unaitwa hivi na hivi, na tayari tushaanza kutengeneza mastakabati za hilo jina, tu register rasmi. So ikuwe ni team ambayo itakuwa ni team ya Kenya Music, yeah.
Lakini unajua wewe utaamua tu kwamba unakuja na jina fulani. Je, utawahusisha vipi wasanii wenyewe hata waweze kukubali? Sije tu umesema mziki uitwe hivi alafu pengine hawatakuwa hawajapenda jina au maudhui yao ambayo unakuja nayo. Utawashirikisha vipi pengine?
Mimi nakwambia, acha nikwambie kitu ambacho najua ni cha ukweli na mimi najua watakubali, kwa sababu jinsi ni mziki ambao ulianza, ni mziki ambao ulianza lakini ukamalizwa. Ni timu ambayo hata nikisema sasa hivi kila mtu anakubaliana nayo na kila mtu anakubaliana na jambo ambalo nimesema, kwa sababu siwezi ona kama itakuwa big deal nikuje na kitu unique.
Bwana.
Ni kitu ambacho kilikuwepo kikazimwa na kilikuwa kimeanzishwa kikazimwa kabisa kwa sababu ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya, but sasa mimi nataka kukirudisha, kuonyesha hiki kitu ni kizuri na kina uzuri wake na kitatu introduce kama sisi wa Kenya. Yeah.
Sawa. Bwana Cassypool pia kuna mambo mengi ambayo alikuwa anafanya, watu wanampongeza, mambo mengine anafanya, wengine hawapendi, alafu mpaka akaikiwa mipaka katika kufanya kazi. Aliambiwa simuataki Diamond, unajua. Lakini juzi ni kama amekupatia ruhusa yeye. Sio? Hebu tuweke wazi kuhusiana na vitu kama hivi. Yeye amezuiliwa pengine kumattack Diamond na boss Sofia. Iweke wazi, wewe ukiingia, je, utakuwa unapigana na Watanzania vile ambavyo wanafanyaga ama inakuwaje?
Okay, cha kwanza mi Madam Sofa nitampa heshima yake kwa sababu ni madam pia, nasema kama amemlea rais, mpongeza sana Madam Sofia, na nilisikia ukisikia pale aliniambia asinitumie kwa kumtukana Diamond. So nachukua ushauri wake, lakini akifanya vibaya lazima ni mchane live. Akifanya vibaya tu yani asicross anga zetu.
Anasema asicross anga zetu.
Diamond akicross anga zetu mimi namchana live yani kabisa.
Au sio?
Lakini mimi akifanya vizuri nitampongeza na nitampa sifa zake. Simbe bongo, ma South Africa waimbe bongo, why? Si wafanye hivyo basi. Wachane bongo kwa Kiingereza kama Harmonize alipotoa hiyo I'm Single, angalia mpaka nani from Nigeria ikabidi wafanye remix. Ndio mimi nawaambia waimbe bongo mpaka wale ambao wako nje mpaka Uganda nao watamani kuimba bongo. Ndio maana nakwambia kuna mziki ambao unakuja nao hapa hapa Kenya. Timu ambayo inakuja nayo hapa hapa Kenya itatesa mpaka utaona Tanzania watakopi, si wanakopi wakipaste. Watakopi mara hii. Kama ni kucopy and paste, wacha ishi nao maisha ya kucopy and paste. Lakini pia sina nataka watu copy sasa. Sisi hatuwezi copy. Nataka watatukopi, but wangefanya vizuri Diamond, unajua Diamond ndiye ameshikilia kule. Afanye ima, aongee na timu yake, awaambie bana, tuache kuimba mapiano. Tuimbe nini? Tuimbe ngoma za kikwetu. Ngoma ambazo zinafanya sisi kama sisi. Walikuwa wanaimba kitambo. Msikize zile ngoma za kina nani Alikiba, zile ngoma za pale nyuma. Unaona zile ngoma zilikuwa safi kabisa. Sasa tunawaambia waache mapiano.
Eh bwana.
Hapo sasa naingia kwenye anga zetu. Hapo na mchana live simoromi.
Sawa, bwana, muda ndio unakwenda, labda tukimalizia, una shape vipi industry, lakini pia unawapatia mwelekeo gani, mambo gani ambayo utakuja nayo tofauti kuhakikisha kwamba pia industry yetu inasongea sehemu?
Okay, mimi nita make sure Nilivyotu kwambia Captain, ni December ndo miradi zitakuwa zinatoka rasmi, na hapo ndo nitakuwa nasema kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja nitakuwa nakifanya with the right time, with the right place, na ku make sure tunasaidia the young artist talent wenye wanachipuka, because we need new blood and game. Vijana wadogo wadogo wenye wako chini tuwashike waamke. Yeah.
Na last time bana tukipiga story ulimtaja Iyano, Iyano mwenyewe huyu hapa hivi. Oh, ahadi zenu nyewe wa Kenya mnakuaga yani ni watu ambao mnaahidi vitu alafu mna nini?
Umeona? Hebu nipe kwanza.
Ulimwahidi kitu mwamba Iyano bana.
Okay bana, ilitrendi sana hii mic.
Hii mic ilitrend sana.
Ilitrendi sana, na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu niliona ulipost na nikapitia nikaangalia mpaka nikaona kina mpaka nikaona Presenter Kali akaandika Presenter Kai akaandika akasema, "Captain, kwani nyinyi amwezi mchanga hata shilingi mkamnunulia yule kijana mic?
Kai.
What is this? Wewe angalia hii ni nini?" So mimi nilijitolea kwangu na nakumbuka tuliongea na wewe nikakwambia nitampa yule kijana mic kwa sababu mimi nataka ni appreciate Mkenya mwenzangu kwa sababu anajituma, na mimi itakuwa ni hivyo. Mimi ni kitu ambacho nikija kwenye hii game nakuja na mazuri. Nataka nimsaidie huyu, kesho kutwa tukikutana naye atasema yeye nilisaidiwa. Ushaona?
Ni kweli.
Mimi nimemnunulia mic, nimeibrand, hata inashinda hii. Is amazing mic.
Au sio?
Yeah.
Mbona sasa hujatuletea hii hapa ama ile ingine?
Mic iko kwenye gari. Hii hapa hapa hapa.
Ah, basi vipi? Mwamba msurprise bana.
Wacha basi nichukue mic hapa alafu nimsurprise. Sitakuwa poa?
Au sio bana?
Yeah. Yeah.
Itakuwa nyama sana.
Itakuwa unyama sana.
Hey. Sasa MARSHPOOL, kitu cha kwanza sasa hivi anakifanya kikubwa zaidi ni kutimiza ahadi yake, na tayari anatoa ahadi hiyo. Microphone ampatie mwamba wetu. Alright. Hey.
Namchukulia mpaka sticker.
We, noma sana, noma sana.
Hizi namchukulia mpaka sticker hizi.
Sticker extra hizi.
Hizi extras zikiisha atafanya kubandika.
Wow, amazing. Iyano Show.
Atafanya kubandika Iyano Show. Unajua itakuwa ni tofauti kidogo ukiangalia na hii mic.
Naam.
Hebu nipe hii mic. Hata nyinyi mkiona sasa kijana ameimprove from there, from hapa to hapa. Sasa hii ndio mic ya Iyano rasmi.
Iyano mwenyewe kuja sogea na upande ule basi.
Atakuwa anaitwa Iyano, njoo. Njoo njoo Iyano. Ama naweza shuka?
Unaweza tu kashuka hapo hivi.
Naweza shuka?
Tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa tu kidogo.
Ama tuko kwa jua sana tusonge.
Sogea. Iko sawa.
So hii ndio mic yake Iyano, nimemchukulia na sticker.
Wow.
So ukiangalia utofauti na hii mic, hata mwenyewe Captain ukiangalia unaonaje hii mic?
Iko different.
What about this one?
Yenyewe mwanzo wake huo. Sasa hivi nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana.
Yo, so nataka kijana apige kazi. Mimi nampa baraka zangu.
Bwana.
Nampa baraka zangu, atafika mbali. So most of the time mimi nashangaa mtu anaweza shika hii mic anamwambia subscribe kwa YouTube channel yake, alafu mic inakaa hivi. Better than ushike mic inakaa hivi, hebu shika.
Shika bwana.
How you feel the mic?
Alafu bana unafiliaje? Iyano unafiliaje?
Mimi nafeel wewe.
Wewe kama Steve Simple Boy na. Yaani unafili nini?
Nafeel wewe, nafeel yogo yogo. Ni bwana captain kwanza.
Hebu
Acha nianze kwanza. Kwanza nashukuru kwanza captain. Captain umeweza kulipiga picha yangu. Kweli picha zilipigwa mingi, lakini yako wewe mwenyewe. Alafu namshukuru MARSHPOOL. MARSHPOOL yenyewe kitu imenifanyia mazee, sitasahau.
Yeah. Wow.
Asante sana, najua sasa content kuruka tu content sasa hivi. So Captain na MARSHPOOL mazee nashukuru sana. Asanteni mazee.
Humble, humble. Unawaahidi nini mashabiki sasa hivi umepata microphone nzuri ambayo mahali popote pale?
Mimi kitu ya kwanza na waahidi kwanza ni content zitakuwa nzuri, sauti pale naona content zangu zilikuwa na sauti ilikuwa kidogo naenda kwa correctia na hii hapa hivi.
Wow.
Hii ndio correction yangu ya kwanza naenda kuifanya pale katika channel yangu pale hivi. So nini channel itakuwa nini, itakuwa fiti sasa kwanza. Sapotiana very much Pool ameonyesha na captain hapa hivi.
Sure.
Yes, asanteni.
Oh, alright. Before amalizie MARSHPOOL, naweza sema pia mimi baraka, yani nakupatia kabisa, lakini kikubwa zaidi ni kumpatia support kupitia mtandao wake ya YouTube channel kwa pale ujao pale
Stika mbili hizi. Ah, zikisha bro nafanya kuri.
bwana.
Zikisha nipigie simu nilete zingine. Unajua tuna support vijana na tuna support vijana na bado wengine tutazidi kuwa support.
Sure.
So we need now to build industry yetu. Na hii ndio kusema kuwa kiongozi mzuri.
Kwa kiongozi mzuri lazima usaidie ambao wako chini yako na kuwainua pia. So Buda, kwambia tu piga kazi. Piga kazi.
Haya. Tukimalizia interview Marshpool bana, muda ndio umekwenda. Mwisho kuongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi moja kwa moja.
Na kwa wenye wamenipa support pale, ingia pale, we ni follow tu things, only that one, and God will bless you.